Mheshimiwa Rais ameridhia ruzuku kwenye pembejeo za kilimo hususan mbolea. Kwa kulitambua hilo akafanya ushawishi, akapata mwekezaji kutoka Burundi na Mheshimiwa Rais Ndayishimiye akaridhia. Kwa ushawishi ule wameweka kiwanda cha mbolea hapa Dodoma Nala, kinaitwa Intracom. Kile kiwanda kinatengeneza mbolea ya asili kutokana na samadi. Kwa hiyo ni mbolea rafiki na udongo wetu. Sifanyiwi udalali wa kupeleka kupewa mbolea na madalali wa mtaani na maduka ya pembejeo, alafu baadaye wanachukua mazao yangu. Mheshimiwa Waziri Bashe na Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde na Katibu Mkuu Mweri, kwa tathmini yangu wanafanya kazi nzuri sana na wanafanya maboresho makubwa, transformation kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Wameleta ubunifu mwingi kuanzia kwenye watendaji, maafisa kilimo, kuwawezesha kwa vishikwambi, kuwapatia mapikipiki na magari, lakini kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa kusajili wakulima. Lakini zaidi ya hapo, tuna vifaa vya kupima afya ya udongo. Lakini pia ile taarifa ya upimaji wa afya ya udongo inakwambia ardhi yako inafaa kwa mazao yapi. Sasa ndugu zangu, ili kunufaika na mambo haya na maboresho mengi kwenye sekta ya kilimo, ni lazima ujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki wa daftari la mkulima. Hizi ni zama za mkulima wa Tanzania kupata ukombozi na kunufaika na jasho lake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa kata ya Makutupora wanajishughulisha sana na masuala ya kilimo. Mazao yanayolimwa ni mazao ya biashara na mazao ya chakula. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya wakulima 577 walijisajili katika daftari la wakulima kwa ajili ya kupatiwa mbolea ya ruzuku. Kata yetu ipo kwenye zoezi la upimaji wa afya ya udongo.